Mawala. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, habari kubwa inasema hamahama ya tikisa vyama. Kundi la wanaohama linajumuisha mawaziri, wabunge na madiwani. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Wimbi la wanasiasa kuhama vyama wakati wa uchaguzi limekuwa la kawaida, lakini miaka 20 baada ya siasa za vyama vingi kurejeshwa, hali hiyo imeonekana kutikisa vyama, hasa baada ya kutawaliwa na mawaziri, wabunge na madiwani. Tangu Rais Jakaya Kikwete atoe hotuba yake ya mwisho kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, wanasiasa wamekuwa wakitangaza kukimbia vyama vyao, na hali hiyo ikikolezwa baada ya Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa kuihama CCM na kujiunga na Chadema mwishoni mwa Julai baada ya jina lake kuenguliwa kwenye mbio za urais CCM. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inayosema sitaki mchezo, ni kauli ya Lowassa. Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema na Ukawa Edward Lowassa jana alipokewa na maelfu ya watu mjini Mbeya, ambao kwenye uwanja wa Ruhanda Nzove aliwaambia wananchi kuwa hatataka mchezo katika serikali atakayoiongoza. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inayosema waziri atembeza mkong'oto, wengine wawili waanguka. Mawaziri wawili wa serikali ya Rais Jakaya Kikwete wameanguka kwenye marudio ya kura za maoni zilizofanyika juzi, huku matokeo ya jimbo la Busega yakikwama baada ya waziri wa uvuvi na maendeleo ya mifugo Dr. Titus Kamani kumshambulia msimamizi wa uchaguzi. Ni habari ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema Nape na Mgeja warushiana maneno. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Shinyanga Hamisi Mgeja jana alirushiana maneno kutokana na kada huyo kutangaza kuhamia Chadema. Akizungumza na waandishi wa habari jana, Nape Nnauye alisema makada wanaohama na watakaohama CCM wana matatizo yao binafsi na si kwa sababu chama hicho, sio kwa sababu ya chama hicho, huku akimtaja Mgeja. Ukurasa wa tano Mwananchi limeandika JK yasema sekta binafsi ishiriki kukomesha rushwa. Rais Jakaya Kikwete amesema ushiriki wa sekta binafsi katika mapambano dhidi ya rushwa utapunguza nguvu ya vitendo hivyo na kuongeza ukuaji wa maadili katika jamii. Ukurasa wa tano pia kuna habari inasema Daktari Feki anaswa akitibu wagonjwa Dodoma. Polisi mkoani Dodoma inamshikilia Mohamed Abdalla, mkazi wa Katesh wilaya ya Hanang mkoani Manyara, kwa tuhuma za kufanya kazi ya udaktari bila kibali. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Fikira ya Kinifu ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema shikamoo Lowassa, polisi washindwa kuzuia maandamano yake, wananchi wamsubiri kwa saa 8, wazimia waandamana kilomita 21, wabunge watatu Mbeya wamfuata Chadema. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa tatu. Watoto wa mjini wangesema shikamoo Lowassa. Tunasema hivyo kwani amri ya jeshi la polisi nchini inayopiga marufuku maandamano nchi nzima hadi baada ya uchaguzi mkuu haikuweza kufua dafu wakati mgombea urais kupitia Chadema Edward Lowassa alipoteka jiji la Mbeya kwa saa kadhaa jana. Ukurasa wa pili kuna habari inasema viongozi wazidi kuhama CCM. Idadi ya viongozi wanaohama Chama cha Mapinduzi na kwenda Chadema imezidi kuongezeka, na jana katibu wa uchumi na fedha wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Paul Matem pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa chama hicho Fred Kimushi walitangaza kuchukua uamuzi huo wakifuata nyayo za waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Ni habari ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 4 kuna habari inasema Nape awapongeza Dr. Slaa na Lipumba. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Nape Nnauye amewafananisha viongozi waliokihama chama hicho na oili chafu. Pia aliwapongeza aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba na katibu mkuu aliyepumzishwa wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa kuwa wamejitambua kisiasa kwa kujitenga na oili hiyo inayomiminwa ndani ya injini ya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema jeshi la kana kunyang'anya vitambulisho vya kura. Jeshi la Wananchi la Tanzania limekanusha kuwanyang'anya vitambulisho vya kupigia kura maofisa na askari wake na kudai kuwa kama kuna kiongozi anayefanya hivyo aache mara moja kwa kuwa ni kinyume cha sheria. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania.
Raia Tanzania ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema nitamwachia huru Babu Seya, ni kauli ya Lowassa, adhaminiwa na watu 1500, azungumza kwa dakika 19 tu. Njelu Kasaka na Kilufi wa mfuata. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Mbowe ameuza chama bei che. Nape asema wajanja kama akina Dr. Slaa walimshtukia mapema, asema mafisadi wanaohama CCM wanaipunguzia mzigo. Chadema asema Mbowe angehongwa wanachama wasingeridhia, waapa kutumia silaha yoyote kuing'oa CCM madarakani. Ni habari zilizopost katika ukurasa wa mbele gazeti Raia Tanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inasema wagombea Ukawa hadharani leo, wabunge wote wa zamani warejeshwa majimboni isipokuwa Machemli. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekamilisha mchakato wa kuwapata wabunge watakaowakilisha Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, huku majina ya wabunge wa zamani yakichomoza. Miongoni mwa majina maarufu yenye nafasi kubwa ya kurejeshwa majimboni ni John Mnyika aliyekuwa mbunge wa Ubungo ambaye sasa atawania nafasi hiyo jimbo jipya la Kibamba na Halima Mdee Kawe. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema jamii yaaswa matumizi ya maziwa ya ng'ombe. Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania imeonya juu ya tabia ya baadhi ya kina mama kunyonyesha watoto maziwa ya ng'ombe kabla ya kufikia miezi 6. Imeelezwa maziwa ya ng'ombe husababisha figo za mtoto kufanya kazi kupita kiasi, jambo ambalo ni hatari kwa ustawi wa afya yake. Ni